Upungufu wa damu ujulikanao kitaalamu anemia ni tatizo kubwa la afya ya umma duniani ambalo huathiri watoto wadogo na wanawake wajawazito. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa asilimia 42 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 na asilimia 40 ya wajawazito duniani kote wanakabiliwa na upungufu wa damu. Kulingana na wataalamu wa afya, hali hii hutokea kwa mjamzito akiwa na upungufu wa seli nyekundu za damu zinazosafirisha oksijeni kwa ajili ya kuupatia mwili nguvu, hivyo kumfanya dhaifu na mchovu kila wakati.
Ukimwangalia macho yake, ukimfungua mweupe, ulimi wake mweupe na mdomo pia mweupe, labda awe amepaka lipstick, basi atakudanganya. Ukimpima presha yake mara nyingi huwa pengine iko chini. Ukimuuliza maswali kama aweza kupanda ngazi, akwambia nachoka sana, nikifanya kazi za nyumbani nachoka sana, basi utajua huyu ana uchache wa damu.
Miongoni mwa mambo yanayoweza kusababisha mwanamke mjamzito kupata tatizo la upungufu wa damu ni pamoja na ujauzito wenye mapacha, kubeba mimba zinazofuatana katika kipindi kifupi baada ya kujifungua, upungufu wa lishe yenye madini ya chuma na kadhalika.
Hii shida complications zake ni nyingi sana, ukosefu wa damu. Ya kwanza ni kuharibika ile mimba kabla haijafika miezi yake, yaweza ikatoka miezi mitatu, miwili, minne, na mara nyingine inasababisha mtoto azaliwe siku bado, kwa mfano miezi 6.
Nilikuwa sina damu kabisa, hata mimi kukaa hivi nilikuwa siwezi kutembea, sitaki kukaa kwa pikipiki ni shida, kukaa kwa gari mimi nilikuwa niko huwezi nishika huu mwili ulikuwa huwezi nishika mahali popote, kila mahali nikishikwa mimi ni mgonjwa naumwa, kusema ule kweli. Nilikuwa ukija mimi nilikuwa naweza maliza hata miezi miwili sijatoka paka hapo nje, sijatoka hata nje kabisa, niko hapa tu ndani ya nyumba. Hata kila mtu alikuwa anashindwa huyu ni ugonjwa gani huyo mama.
Anemia inaweza kutibiwa wakati wa ujauzito, haswa kwa kuzingatia lishe bora.
Wale chakula kizuri, mboga za majani ni chakula ambacho kila mtu aweza kununua, ni vile hatupendelei tu kula mboga. Halafu na kuanza kliniki mapema, ujulikane zile shida ulizonazo, upate kupewa dawa ama supplements ambazo zitakufanya wewe kukujenga mwili wako. Baada ya mwezi mmoja kumpa zile supplements, akija utamkuta ni mtu aina mpya kabisa.